Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Pastor Isaiah Imani. Leo kuja na ujumbe, nataka nifundishe namna ambavyo dhambi inakita mizizi kwenye moja kati ya maadui wakubwa sana wa binadamu duniani, moja kati ya maadui wakubwa na nafikiri ni wa kwanza, anaitwa dhambi. Biblia inazungumza wazi kwenye kitabu cha sura ile ya 6 mstari wa 23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Warumi.
Lakini pia dhambi ni adui mkubwa kwa sababu ni mjumbe wa shetani. Yaani yeye dhambi, kazi za shetani ndizo anazozifanya. Zile kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 10 anasema kwamba maana mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. So madhumuni yale yale. Mara nyingi watu wengi ambao kwa sababu ya dhambi, ya kufanya dhambi, maisha yao yameibiwa, muda umeibiwa, wamepoteza muda. Lakini pili, watu wengine wamechinjwa. Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yao. Kuna watu walikuwa na kazi nzuri, lakini nowadays hawana kazi nzuri kwa sababu ya dhambi. Wengine sasa hivi maisha yao yamekuwa ni magumu, wengine nyota zimeibiwa, walikuwa na utukufu mkubwa. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 mstari ule wa 15 anasema kwamba hata waliokuwa wanakupenda wamekusahau. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Ni mstari wa 14 pale Yeremia 30. Anasema hata wale watu waliokuwa wanakupenda walikuwa rafiki, kukataliwa kumeingia. Na kukataliwa huko hakujaanza nje. Inawezekana nje you see una marafiki wengi kwa sababu ya dhambi, lakini mbinguni kwanza umeshakataliwa. Kwa dhambi unaweza kaelewa ina madhara mengi kiasi hicho. Lakini unajua nini? Watu wengi wanatamani kutoka kwenye dhambi na hawawezi kabisa, kwa sababu waliingia kwa wepesi lakini hawawezi kutoka. Ila nataka nikwambie, ukishajua haya utajua namna gani unaikosesha nguvu dhambi ndani yako. Kitabu cha Waefeso sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Biblia inazungumza inasema kwamba ule mstari wa pili anasema ninyi zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu.
Kawaida ya ulimwengu.
So dhambi inapata nguvu kwenye maisha ya mtu. Kwanza inaanza kama kitu cha kawaida. Unajuaje kwamba sasa hivi umeanza kuikimbiza dhambi na unapoelekea kuna dhambi? Ni pale ambapo utagundua mfumo wa maisha wanayoishi watu wasiomcha Mungu ni mfumo wa kawaida. Na the more unaendelea kushirikiana nao na unaona ni kawaida, ndivyo ambavyo dhambi inakita mizizi kwenye maisha yako. Kuna siku utashangaa hiyo dhamiri ulionayo leo unasema, he, kunywa pombe ni vibaya. Siku moja moja unatembea na watu ambao wanakunywa pombe, ikazoeleka, ikawa kawaida. Kawaida ni kitu kilichozoeleka. Maanake kwa sababu ya mazoea, vitu ulivyokuwa ukiviona mara kwa mara, unaona marafiki leo wamefanya hiki, leo wamefanya hiki. Imekuwa ni kawaida, inakuwa kawaida hata kwako, then inakuwa ni kawaida ya kwako. Lakini dhambi inakita mizizi sana kupitia vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni aina ya taarifa tunazozipokea kila siku. Taarifa tunazipokea. Nina muda sana mimi huwa sitazami movie, huwa sitazami vichekesho, na pia huwa sisomi kila kitabu, sisomi kila hadithi kwa sababu ya maono nilionayo. Nimeamua kwamba dhambi sije ikawa kawaida kwangu, kwa sababu kuna baadhi ya vichekesho ambavyo ukiangalia kabisa unagundua hapa kabisa wamechekesha, ni kweli umecheka, lakini unagundua kuna namna tu wamepromote dhambi. Unashangaa pale kuna namna tu kauzinzi kamefanyika. Uko na marafiki leo wanazungumza vitu fulani ambavyo unajua kuna namna tu wanataka warahisishe dhambi. Kuna maneno hayastahili hata kuongelewa hadharani, lakini usimta anayazungumza kama kitu cha kawaida tu. Usiseme si ni binadamu bwana, hatuwezi tukakaa mbinguni. Hapa hapa duniani unatakiwa uwe mtakatifu. Kujitakasa, mojawapo kuwa mtakatifu ni utakatifu ni pamoja na vitu vya kusikiliza. Kama huwezi kujimanage kwenye vitu vya kusikiliza, unatazama movie, wengine mnacheza magame ya ajabu tu. Hiyo inafanya dhambi iwe kitu cha kawaida na iwe kawaida yako.